Leta tena wazuri kama wale. Umemuona leo Saido. Saido aliyoyafanya leo, wale waliokuwa wanamuita mzee wote watamuogopa kabisa. Unajua unaweza kumuita mzee unacheza na timu gani? Unaweza ukawa una mzee anacheza kwako alafu mpira wako huwezi kuweka mpira chini.
Kwa sio mzee.
Unabutua butua. Si unamuona kapendeza katika wachezaji waliopendeza leo, wamevaa jezi wamependeza, wakaweka na manjonjo. Saido alikuwa kapendeza.
Mzaramo anamaanisha kule alikuwa anazeeshwa, alikokuwa mwanzo.
Naamini. Si umemuona ilikuwa hata sura imekunjamana.
Alikokuwa mwanzo.
Alipokuwa mwanzo sura inakunjamana. Sasa hivi unamuona mwanzo Geita hakucheza kipindi kirefu, alipokuwa kabla yake hapo.
Kwa kule mitaa Kigamboni karibia na maeneo ya Bukavu.
Kule kukavu na kule, si unajua sasa hivi mzigo umekata, na mzigo ukikata wamefungiwa makufuli, wanatokea nyumbani wanakwenda Kigamboni kama unavyoona.
Mzaramo anasema kadi nyekundu bwana, ile ndio imewapa shida.
Timu ikiwa na kadi nyekundu, wakati wana kadi nyekundu ilikuwa 1-0. Lakini walivyotolewa kadi nyekundu wakasawazisha, na tukaangalia juu kule tukaona Ngogwe wameshangilia sana sana.
Kina nani hao?
Ngogwe wanajulikana ni kina nani, walikuwa wameshangilia sana. Watu ukiwaangalia kwenye majukwaa Ngogwe wanashangilia, ile waliokuwa wameposti posti kwenye mitandao sare, wakaona ndo wamepata. Sasa hawakujua kwamba Simba hanyatiwi na kichwa cha nyoka akibebagi mzigo. Tukaamua bwana, ehe, tuwatulie huu mzigo. Mzigo wa magoli leo umeuona. Nadhani tokea ligi imeanza NBC hajawahi kufungua magoli mengi timu yoyote kama haya, labda kwenye FA.
Leo Chico Ushindi hajatembea, leo Chico Ushindi.
Chico Ushindi aliwekwa upande wa pili kule, aliwekwa upande wa pili na wakafanya kupambana, lakini kwa Simba ukipambana, unajua Simba akikufunga moja alafu ukirudisha anakutafuta tena. Ukitaka kuamini hilo akaulizwe KMC, sako la nyani uliliona, sako la nyani KMC ulimuona, sako anayowafanya mtafute mtafute wa kucheza naye wapi kajificha mpaka unampata.
Mtafute mtafute.
Kwa hiyo kile ndo kilichowaponza. Baada ya kuwafunga kurudisha, tukaona hii dharau, ile mvua ikanyesha. Saido Ntibayokiza mzee wanamwita, kafanya kufuru leo. Sidhani kama kuna mchezaji aliwahi kufunga 4 kwenye NBC.
Naenda kufunga mwaka kibabe huu Mzaramo.
Leo msemaji wetu Ahmed Ali, mimi namuita Mdananda, mzee wa udananda. Umeona? Alisema kabisa wana Simba leo waje kuchukua zawadi hapa. Naamini kila mwana Simba ametoka kwa Mkapa amefurahi. Pamoja tulivyotarajia sio hivi. Tulihitaji watu wajae wajae wajae, waiage timu yao ikienda Zanzibar. Kwa hiyo ina maana walokuja zawadi ndio wamepokea, wasiokuja kwa Mkapa wamekosa zawadi. Umeona vitu alivyovifanya Saido, tunatamani na kesho iwe mechi tumuone tena. Sasa pale yupo hajakaa bado na kocha wa fitness kumweka sawa, akikaa naye kumweka sawa, lakini bado biriano ina... Umemuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Watu wanamwita, watu wa Ngogwe wanamwita dokta. Sio mtu mwingine, watu wa Ngogwe wanamwita dokta. Na wao watu wa Ngogwe walimlamba miguu yake. Umeona daktari. Daktari leo alikuwa hana kazi kubwa. Alikuwa anagusa tu, yuko na pacha wake pale Saido, mambo yanakwenda. Lakini John Raphael Bocco leo umemuona kapiga tena hat-trick nyingine. Sasa watu bado waanze kuimbaimba vingine. John Bocco ndo anakuja hivyo. Na ameanza hivi karibuni. Watu wakasema afiki afiki. John Bocco leo kaondoka na mpira.
Wanasema ni mbali sana kwa Mayele kule. Nne nyingi sana.
Wapi? Sasa kama anaondoka na 3-3, anaondoka na 3-3, 2 3-3, unadhani nini? Yule si amekuwa moja moja tu, kila mechi moja, kila mechi moja. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda sasa hivi Simba kwenye ufungaji pale utaona wachezaji 4 5 wanaingia kule. Pape Ousmane Sakho unamuona anakuja na magoli ya kutosha. Umeona Okra nayo anakuja ya kutosha. Sasa hivi Simba kila hivyo, na Simba unajua kabisa hapa kwa Mkapa si sasa hivi kila atakayekuja kwa Mkapa adhabu yake itakuwa kubwa. Kwa sababu gani nikwambie hivi? Mechi za mikoani tumebakisha mechi 4 tu. Mechi 4 tu za mikoani. Tunakwenda Dodoma, Dodoma kama tuko kwa Mkapa, tunakwenda Manungu, tukimaliza tunaenda hapo kwa Wamakonde, alafu tunaenda kule walomshindwa wenzetu. Alomshindwa Kibena, basi sie tunaenda kummaliza Mbalali kule, tunaenda kumaliza kule shughuli.
Au nenda kumchukua kule.
Kwa hiyo mechi zingine zote tutacheza hapa.
Woyo.
Mzaramo hizi ni salamu, kila atakayewekewa pesa atachukua kama alichochukua Prison.
Kwa hiyo watu wajue. Tunawaahidi waongeze mzigo. Milioni 30 ni ndogo sana. Watu wameshindwa kuinua mapaja yao na kufanya kazi.
Sasa wajitahidi waweke hata milioni 150, 200, ili mradi watu wainue mipaja yao vizuri na waumize wachezaji wetu vizuri, ili mradi tuweke wengine. Hii ni ndogo sana, na washauri tu wale wadhamini wale waweka pesa, kwa sababu lipo kundi moja tu ndo linaweka pesa. Hilo kundi la waweka pesa wazidishe, waweke milioni 100 ili hali au 150, ili hali wachezaji wajitume zaidi, maana hivi ndo wanashindwa.
Salamu salamu kwenda Mapinduzi, unawapa nini salamu watu wa Mapinduzi kule Zanzibar?
Watu wa Mapinduzi kama kawaida, sisi tunakwenda na Zanzibar kule kama nyumbani. Naenda kwa kakaangu Jabu Hamisi engineer mwenye sheli ya Petro, kwa sababu Zanzibar nzima ukizunguka sheli yenye mafuta mazuri ni Petro, na yeye ndo Petro ndo kampuni yake ya kazi, na yeye ndo engineer wa mafuta yote kule. Kwa hiyo nina hakika tutapokelewa vizuri na ndugu yangu Pasi Milioni, lakini na wengine wana Simba wote wale washikaji zetu, tutakwenda kule Zanzibar, hakuna ubaya, tutaenda kwenye burudani kabisa. Naamini na nyewe waandishi tutakuwa pamoja kule, hakuna baya kwetu sisi.
Zanzibar ni nyumbani.
Zanzibar ni nyumbani kabisa.
Kutoa bingwa watetezi.
Kwa hiyo hatuna kabisa kabisa, ndo tunaenda kuchukua kule. Wanaosema lile hatulitaki na nini, waache imani potofu. Lile tunalitaka, hatutakiwi kubakisha kitu.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Bwana Mzaramo.
Aziz Ki ana goli ngapi? Na ndio mchezaji ambaye alipora nyingi Tanzania tuseme kwa wanavyodai wao. Haya, ana goli 2. Saido ana mechi ya kwanza na goli 3. Yaani goli 3 za maana, sio goli 3 za kuungaunga. Yaani goli 3 za maana. Sasa utasema nani mzee hapo kati ya Aziz Ki na Saido? Saido ni hatari. Wale walikosa jinsi gani, walishindwa jinsi ya kumtumia. Simba unajua jinsi ya kutumia wachezaji wakubwa. Na ndio na kwa maana ya Simba yenyewe ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima hata mchezaji anapokuja kwanza ana relax. Anajua anaenda kucheza timu kubwa, anataka afanye mambo makubwa. Na ndio mambo anaanza kuyafanya hivi.
Kilio cha wanasimba kitakuwa kimeanza kupungua, kwa walikuwa wanahitaji sana msaidizi wa Chama hivi, labda kinaenda kupungua sababu makwisha kabisa baada ya uwepo wa Saido kwenye kikosi cha Simba.
Tuna mashindano makubwa sana. Siwezi kusema inaweza kupunguka labda ameisha. Bado tuna mashindano makubwa. Tuna Champions League mbele. Na dirisha dogo bado halijafungwa. Viongozi bado na tuahidi kwamba kuna watu watakuja. Huyu ndio wa kwanza wamemtangaza. Kacheza mechi ya kwanza kapiga hat-trick. Na bado wachezaji wengine watakuja. Mpaka dirisha linafungwa. Unaona kuna watu watatapika.
Sasa Albert, kwa mziki huu tu unataka uongeze tena wengine, huu hautoshi.
Bado ile Simba sio tunaitaka sisi bado. Yaani kwamba Saido peke yake bado hatoshi. Tuna mashindano makubwa sana mzee. Yaani tuna timu tunakutana nazo kwenye Champions League za hatari. Kuna Vipers hapo, kuna Oloya, si kuna Raja Casablanca. Utaki kwenda na timu ya kuungaunga, utakwenda na wachezaji kweli, wachezaji kama wachezaji. Tumemsajili Saido mchezaji wa kwanza, tunasajili wengine ambao watasaidia timu. Na wapo ambao wamesajili. Na sasa hivi wengine washatia wino. Lakini bado kuwatangaza tu. Tunamtangaza mmoja baada ya mwingine, yani hatua kwa hatua. Kama tunapanda ngazi, tunapanda ngazi ya kwanza ya Saido. Tunapanda ngazi nyingine tena, atakuja mtu atatangazwa pale. Hii ya tatu na ya nne kuna watu watalia. Au na ile mechi ya marudiano na Utopolo, timu hawaingizi uwanjani wale. Hawaingizi timu wale.
Acha masiala.
Wakiingiza wanakufa kama ndugu zao. So wewe ndio waliahidi watu watapewa milioni 30. Ziko wapi milioni 30 pale? Sana sana kuja kutuharibia wachezaji kwamba unaona mtu kacheza rafu mbaya, lakini yote kwa yote ni mchezo. Kwa yule mchezaji kafanya rafu mbaya, lakini nilichoshukuru kwamba yule mchezaji kajutia ile kitu alichokifanya, kajutia. Unaona wakati anatoka akaomba msamaha. Ule ndio mpira. Sasa hatuwezi kusema alizamilia kwamba kafanya makusudi, lakini imetokea ni makosa ya uwanjani, kajutia, kaomba msamaha watu pale. Kwa mimi nimemsamehe, najua ni mambo ya mpira. Ni mambo ya mpira.